I'm happy and excited to be in this school because it's a wonderful school. This school consists of a boarding school and a day school, whereby day scholars from all over the community come to our school. Our classes start from the preschools to class 8.
The school provides a quiet, friendly atmosphere for educational success, social and spiritual growth.
We have a dining hall whereby we also attend Mass because our school, St. Bernard, comes from a Catholic name. So we usually attend Mass in our dining hall on Thursdays and on Sundays.
We build a strong academic foundation for our pupils as we prepare them for high school and tertiary level of education.
The school has teachers who are well qualified, and also the school performance is good. Elimisha mtoto wako ili aweze kufaulu vizuri. Karibu sana kama masista, tunawasaidia watoto wenu kukua kiroho na kimwili daima.
Join St. Bernard Primary School Fraternity today, and together let us strive for excellence.
Our kids, we train them well. We have co-curricular activities whereby we go for games.
To parents, bring your pupils. We are ready to welcome them and we are ready to make them happy in our school.
For admission and other inquiries, call us on 0721 257 467 or 0707 739 369. You can send an email to stbernardprimaryschool@gmail.com.
We also have the computer rooms. We have computers in our school, a very good dining hall. So we welcome each and everybody. Please bring your child to our school and everything will be okay.
St. Bernard Primary, for holistic, academic and character formation. Are you in need of a residential home? Gracious Homes offers the best. We are committed to providing serene and peaceful residential environments. Gracious Homes gives you a great opportunity to own a modern residential house at a serene location along Emmanuel Road near Trinity Petrol Station in Kahuho area, off Magadi Road in Kiserian Town, only 300 meters from the tarmac. The homes are located in a gated community with perimeter walls and ample parking space. Each unit is located on an 8th acre plot, hence giving enough space for kitchen garden. Own a residential home now at only 12 million Kenyan shillings for a maisonette and 7 million only for a bungalow. Title deeds are ready and homes are primed for occupation starting January 2023. For more inquiries, call us on 0775 352 374 or 0721 645 294. Gracious Homes, giving you a homely residence.
We are leading in technical and vocational training. We transform and empower the youth through practical training to serve the world. We are Palazzolo Technical and Vocational Training Center.
We are located in Gachie Town, in Kiambaa constituency, within Kiambu County, in the Archdiocese of Nairobi. It is an institute run by the Poverelle Sisters. We are holistic, we train academically, we offer practicals, and even we accompany our students spiritually. Our main aim is to transform the world through what we teach.
We offer quality training on electrical and electronics, plumbing and masonry, beauty therapy, barbering and hairdressing, dressmaking and tailoring.
In our ICT department, we offer animation, graphic design, web design, and programming.
ICT is divided into two parts where we have got a full course and a short course. Short course, we have got the basic computer application, and then we have got the specialization courses like animation.
Capuchin TV, kitambulisho Katoliki.
Kwa shangwe na furaha, Bwana ametufanyia makuu. Yeye ndiye Mungu wa miungu, yeye ndiye Bwana wa mabwana. Bwana ametufanyia makuu. Tuimbe, tuimbe kwa shangwe na furaha, tuimbe kwa shangwe na furaha. Bwana ametufanyia makuu. Tuimbe, tuimbe kwa shangwe na furaha, tuimbe kwa shangwe na furaha. Bwana ametufanyia makuu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Mungu ni mwema kila wakati. Leo ni Dominika ya 4 ya kipindi cha kawaida cha mwaka A. Na katika masomo yetu, hasa somo la Injili, Kristo anapanda mlimani na akimuiga Musa aliyepanda mlimani na kutoa Torati, vile vile naye anafundisha mafundisho mapya, na hasa mada kuu ikiwa heri maskini, walio maskini wa roho ambao wanamtegemea Mwenyezi Mungu, heri hao wanyonge ambao Mwenyezi Mungu anawainua. Basi tuweze kujiombea Mungu atupe nguvu na neema kwamba tuweze kuchukua mali ya ulimwengu huu ikaweza kutufanya tuweze kufia katika maisha yetu ya kiroho, ili tuweze kustahili kuadhimisha mafumbo haya. Basi na wakati na muda wa kukimya, tume kuweze kuomba msamaha wa dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina. Bwana, Bwana utuhurumie. Bwana, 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 Bwana utuhurumie. Bwana, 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 Bwana utuhurumie. Kristo, Kristo utuhurumie. Kristo, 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 Kristo utuhurumie. Kristo, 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 Kristo utuhurumie. Bwana, Bwana utuhurumie. Bwana, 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 Bwana utuhurumie. Bwana, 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 Bwana utuhurumie. Utukufu kwa Mungu mbinguni, utukufu kwako Mungu mbinguni, na amani pote dunia kwa watu wa mapenzi mema.
Tunakuheshimu, tunakusifu, tunakuabudu, twakutukuza e Bwana. Utukufu kwako Mungu mbinguni na amani kote dunia kwa watu wa mapenzi mema. Tunakushukuru Mfalme wa mbingu, mwana wa pekee, mwana wa Baba e Bwana. Utukufu kwako Mungu mbinguni na amani kote dunia kwa watu wa mapenzi mema. Unayeondoa makosa yetu, utuhurumie, tusikilize e Bwana. Utukufu kwako Mungu mbinguni na amani kote duniani kwa watu wa mapenzi mema. Kuume kwa Baba unapoketi, Mtakatifu mkuu, tuhurumie e Bwana. Utukufu kwako Mungu mbinguni na amani kote dunia kwa watu wa mapenzi mema. Roho Mtakatifu pamoja naye, ndani yake Baba unatukuzwa e Bwana. Utukufu kwako Mungu mbinguni na amani kote dunia kwa watu wa mapenzi mema.
Tuombe. Ee Bwana Mungu wetu, utujalie tukuabudu kwa moyo wote na kuwapenda watu wote kwa upendo wa kweli, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha nabii Sefania. Mtafuteni Bwana enyi wanyonge wa nchi, mnaoshika sheria yake. Tafuteni haki, tafuteni unyenyekevu. Labda mtakuwa salama siku ya hasira ya Bwana. Nitawaacha kati yenu watu wanyenyekevu na wanyonge, wenye kulikimbilia jina la Bwana. Wale Waisraeli watakaobaki hawatatenda maovu tena, wala kusema uongo. Katika vinywa vyao hautapatikana tena ulimi mdanganyifu. Lakini watakula na kupumzika, wala hakuna mtu atakayewasumbua. Neno la Bwana. Zaburi ya kuitikizana. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Heri walio maskini wa roho, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Bwana ndiye ashikaye uaminifu hata milele. Huwarudishia haki waliodhulumiwa, huwapa wenye njaa chakula. Bwana huwafungua wafungwa. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Heri walio maskini wa roho, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Bwana huyafumbua macho ya vipofu. Bwana huwainua waliokandamizwa. Bwana huwapenda wenye haki. Bwana huwalinda wageni. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Heri walio maskini wa roho, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Huwategemeza yatima na mjane, bali huipotosha njia ya waovu. Bwana atatawala milele, Mungu wako, ee Sayuni, kizazi hata kizazi. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Somo la pili. Somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho. Ndugu, angalieni hali yenu ya wakati mlipoitwa. Si wengi wenu mlikuwa na hekima ya ulimwengu, si wengi mlikuwa watu maarufu, si wengi mlikuwa wa ukoo wa kifalme. Bali Mungu ameyachagua yale yaonekanayo ya kijinga machoni mwa watu, ili awaibishe wenye hekima. Tena yaonekanayo dhaifu kwa watu, Mungu ameyachagua ayaibishe yenye nguvu. Kadhalika wanaonekana kwa watu kuwa wanyonge na kudharauliwa, ndio wasio wa maana, Mungu amewateua ili kuwanyenyekesha wale walio na maana. Basi wanadamu hawana la kujisifia kwa Mungu, lakini kwa yeye mmepata kuwamo katika Kristo Yesu. Mungu amemfanya yeye awe hekima yenu, uadilifu wetu, utakatifu wetu na ukombozi wetu. Hivyo yametimia maandiko yasemayo, mtu akitaka kujisifu, ajisifu katika Bwana. Neno la Bwana. Shangilio. Haleluya, haleluya, haleluya. Furahini, shangilieni, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Haleluya, haleluya,
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Wakati ule alipoyaona makundi ya watu, Yesu alipanda juu ya mlima, akaketi, na wafuasi wake wakamjia. Naye akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri walio na huzuni, maana hao watatulizwa. Heri walio wapole, maana hao watarithi nchi. Heri walio na njaa na kiu ya uadilifu, maana hao watashibishwa. Heri walio na huruma, maana hao watapata huruma. Heri walio na moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu. Heri wanaodhulumiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbingu ni wao. Heri ninyi watu wakiwatukana na kuwadhulumu na kuwasingizia vibaya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini, shangilieni, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Injili ya Bwana.
Sifa kwako, Kristo.
Mungu ni mwema na kila wakati.
Wakristo wapenzi, karibuni katika tafakari yetu siku ya leo. Yesu anapopanda mlimani na kutuonyesha wenye heri na kutufundisha, kuwafundisha mitume wake funzo mpya. Wakristo wapenzi, Mungu anataka tuwe na furaha. Na kwa Kiingereza, the Catechism of the Catholic Church inasema kwamba man is always searching for happiness and the truth. And God does not cease to draw man to himself. The desire of God for man is written in the human heart. And God does not cease to draw man to himself, because it is only in God where man will find the truth and the happiness he never ceases searching for. Yaani ukweli na furaha ambayo mwanadamu anatafuta itapatikana kwa Mungu. Na Mungu mwenyewe anataka tuwe na furaha. Na ndiyo sababu siku ya leo Kristo anataka kutupa njia mwafaka ya kuwa na furaha. Kwa sababu mwanadamu akitafuta furaha na ukweli anatangatanga sana. Anatafuta furaha kwa anasa, anatafuta furaha kwa mali, anatafuta furaha kwa mamlaka. Lakini Kristo leo anatupa njia mwafaka ya kutafuta furaha, ya kwamba furaha ya kweli inapatikana kwa Mungu. Yesu leo amekuwa mwalimu na Mwokozi. Yesu amepanda mlimani kama tulivyoambiwa katika utangulizi, kuonyesha kwamba yeye ndiye Musa aliye na mamlaka. Amepanda mlimani. Tunakumbuka ya kwamba Musa alipanda mlimani kwenda kuichukua amri ya Mungu. Yesu leo ndiye Musa wa kweli. Musa alipanda mlimani kuipokea sheria. Yesu anapanda mlimani kupeana sheria mpya. Na anapopanda mlimani anaketi kuonyesha kuwa ana wingi wa mamlaka kama mwalimu. Yesu ndiye mwalimu wa kweli. Anachukua kathedra yake mlimani. Kathedra ni ishara ya mamlaka. Yesu anapopanda mlimani anaipanua agano, the covenant, kuwahusisha watu wote, Gentiles and Jews and Greeks. Anataka kuwahusisha watu wote ya kwamba yule ambaye ataokoka, yule ambaye ni mwenye heri, yule ambaye atapata furaha ya kweli ni yule ambaye anasikia maneno ya Mungu na si yule ambaye ana ukoo wa damu ama Muisraeli. Huu ni mlima wa Sinai. Mlima ambao Kristo anapanda ni mlima wa Sinai mpya. Hatujaambiwa jina gani ya mlima ule, lakini ni Sinai mpya ambapo Yesu amekuwa akiomba na kukutana na Mungu uso kwa uso, mlima wa Sinai. Lakini kabla tuendelee, tujiulize mafunzo aliyotupa yana maana gani? Kwa Kiingereza huwa tunasema the Beatitudes. Hizi heri kwa Kiingereza ni Beatitudes, ambazo kwa Kilatini na Kigiriki ni Makarios. Makarios ambayo inamaanisha kuwa na furaha, kuwa na heri, kubarikiwa, kuwa na bahati, kuwa na heri. Kwa hivyo naweza sema kwamba mbarikiwa ni aliye maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Ama tuseme ya kwamba aliye na furaha ni aliye na umaskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wake. Kuna mawazo mawili ambayo nataka tutafakari siku ya leo, ambayo yako katika masomo yote. Somo la kwanza, somo la Injili, somo la pili na hata Zaburi ya kuitikizana. Na wazo la kwanza ni wazo la kuwa na unyenyekevu. Furaha ya kweli ni kuwa na unyenyekevu. Somo la kwanza laashiria kwamba Watu walio wanyenyekevu. Na inasema kwamba tafuteni, tafuteni unyenyekevu, msijipandishe, tafuteni haki, tafuteni unyenyekevu, labda mtakuwa salama siku ya hasira ya Bwana. Nitawaacha kati yenu watu wanyenyekevu na wanyonge. Unyenyekevu. Unyenyekevu unamaanisha nini? Unyenyekevu unamaanisha kumtegemea Mungu. Hilo ndio wazo ambalo pia liko katika somo la pili, ya kwamba Mungu amewachagua wanyenyekevu. Mungu amewachagua wale ambao ni wanyonge. Na somo hilo ikimaliziwa inasema kwamba Mungu amefanya yeye awe hekima yetu, uadilifu wetu, utakatifu wenu na ukombozi wetu. Hivyo yametimia maandiko yasemayo, mtu akitaka kujisifu ajisifu katika Bwana. Unyenyekevu. Ukitaka kujisifu, jisifu katika Bwana. Kwa hivyo unyenyekevu unamaanisha kwamba unamtegemea Mungu na unakubali Mungu awe mwongozo wako. Unyenyekevu unamaanisha kwamba unampa Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yako. Unyenyekevu unamaanisha kwamba kujua furaha ya kweli sio mali na pesa, furaha ya kweli ni Mungu. Unyenyekevu unamaanisha kwamba unakubali udhaifu wako, unakubali ya kwamba wewe ni mwenye dhambi. Kuna wazo ambalo linasema kwamba ukiwa mnyenyekevu hakuna mtu anaweza kukuleta chini. Nobody can bring you down when you are humble, kwa sababu you are already down to earth. Na mwalimu mmoja wetu alikuwa anasema kwamba humility is the synchronizer, ya kwamba humility is the equalizer. Maskini anahangaika kwa sababu ya umaskini wake, lakini akimtegemea Mungu, Mungu anaujaza huo umaskini. Tajiri anahangaika kwa sababu ya utajiri wake, lakini akimtegemea Mungu, huo utajiri wako atauinua. Kwa hivyo wote wawili wakiwa na unyenyekevu wanakuwa equal. Humility is the synchronizer. Wazo la pili ni kwamba katika masomo haya yote tunasikia kwamba heri ni walio maskini, heri ni walio wanaodhulumiwa, heri ni wanaoteseka, heri ni walio wapole, heri ni walio na huzuni. Lakini tunaweza kujiuliza, kuna furaha gani katika kuteseka? Kuna furaha gani katika kudhulumiwa? Kuna furaha gani katika umaskini na unyonge? Kuna furaha gani katika mambo haya yote? Masomo ya leo yanataka tujue kitu kimoja, kwamba mtu aliye mnyonge anamtegemea Mungu, kwa sababu Mungu ndiye furaha ya walio wanyonge. Mtu anaodhulumiwa anamtegemea Mungu kwa sababu Mungu ndiye tegemeo la wanaodhulumiwa. Mungu ndiye tegemeo ya walio wagonjwa. Mungu ndiye tegemeo ya walio maskini. Kwa hivyo masomo ya leo, siku ya leo, yanatuhimiza tuweze kumtegemea Mungu. So the Beatitudes offer to us a sign of contradiction. Katika ulimwengu wa leo, watu wengi wanajua kwamba furaha ya kweli ni kuwa na mali. Furaha ya watu ni kuwa na mamlaka na kuwa na good health. But there is a sign of contradiction in today's readings that the true happiness is when you are weak, when you are sick. Kwa sababu when you are weak and when you are sick, you are going to make God tegemeo lako. Kwa hivyo siku ya leo, Wakristo wapenzi, masomo ya leo yanatuhimiza tuweze kumtegemea Mungu. Tukipata umaskini wa roho, Tuweze kumtegemea Mungu. Tukipata dhuluma, tuweze kumtegemea Mungu. Tukipata unyonge wowote, tuweze kumtegemea Mungu. Tusitafute mamlaka, tusitafute mali, bali tumtafute Mungu, kwa sababu Mungu ndiye tegemeo la kweli. Kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Amina.
Tusimame tuweze kukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja Mwenyezi, Muumba mbingu na dunia
na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu,
aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote,
Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli,
aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba,
ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, na akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria akawa mwanadamu,
akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba.
Atakuja tena kwa utukufu
kwa hukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo moja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Bwana wetu Yesu Kristo alitueleza njia ya ufalme wa Mungu. Aliorodhesha sifa za njia hii. Ee Bwana Mungu, maskini walitangaziwa kurithi ufalme wa Mungu. Tusaidie tusinaswe na mitego ya mali na kukusahau wewe kama muumbaji wetu. Ee Bwana, twakuomba.
Kuomba utusikilize.
Ee Bwana Mungu, wenye upole waliahidiwa ufalme wa Mungu, utuonyeshe njia za upole na utulivu katika kupatana na wenzetu. Ee Bwana, twakuomba.
Bwana, tunakuomba utusikie.
Ee Bwana Mungu, wenye huruma watapata huruma ya Mungu. Utufundishe njia za huruma ili kufanya maisha ya watu yawe ya kupendeza zaidi. Ee Bwana, twakuomba.
Ee Bwana, tunakuomba utusikie.
Ee Bwana Mungu, wapatanishi watajaliwa amani ya Mungu inayopita kila aina ya heri. Utusaidie kufanya amani na kutetea amani tunapoona inavunjika. Ee Bwana, twakuomba.
Tunakuomba utusikie.
Ee Bwana Mungu, utuimarishe ikiwa tunakabiliwa na magumu katika imani yetu. Utukumbushe ya kwamba njia ya kwenda mbinguni ilipitia njia ya msalaba wa mwana wako. Ee Bwana, twakuomba.
Bwana, tunakuomba utusikie.
Tujiombee sisi wenyewe tuweze kuwa wanyenyekevu na kwa yote Tuweze kumtegemea Mwenyezi Mungu. E Bwana, twakuomba.
Bwana, tunakuomba utusikie.
Tumle Mama Maria zidi kutuombea hasa kwa mahitaji yetu binafsi na kwa wale wote ambao wametuma tuweze kuombea katika ibada ya misa, tukisema: Salamu Maria, umejaa neema,
Nawe umebarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Na tunaomba hayo yote kwa ajili ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
E Baba, twaleta zawadi zetu. E Baba, twaomba uzipokee. E Baba, twaleta zawadi zetu. E Baba, twaomba uzipokee. Japo ni kidogo sana, ewe Baba, twakusihi sana Baba, uzipokee. Japo ni kidogo sana, ewe Baba, twakusihi sana Baba, uzipokee. Mkate na divai, ewe Baba, twaomba uvipokee. E Baba, twaleta zawadi zetu. E Baba, twaomba uzipokee. E Baba, twaleta zawadi zetu. E Baba, twaomba uzipokee. Japo ni kidogo sana, ewe Baba, twakusihi sana Baba, uzipokee. Japo ni kidogo sana, ewe Baba, twakusihi sana Baba, uzipokee. Na mazao ya mashamba, ewe Baba, twaomba uyapokee. E Baba, twaleta zawadi zetu. E Baba, twaomba uzipokee.
Salini ndugu sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana, pokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, tunaleta vipaji vya utumishi wetu kwenye altari yako, uradhi kuvipokea na kuvifanya viwe sakramenti ya ukombozi wetu. Tuomba hayo kwa ajili ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vyema na haki.
Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru daima na pote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Sisi tunatambua kuwa ni fahari ya utukufu wako mkuu kuwasaidia kwa umungu wako wanadamu wenye hali ya kufa, lakini pia kutupatia dawa ya kutuponya. Tusirudhike kwa kufa kwenyewe na kuwaokoa waliopotea kutoka kule walipopotelea kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa njia ya majeshi ya malaika husujudia alama yako, wakifurahi daima na milele mbele ya uso wako. Tunakusihi tujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukishiriki kusema kwa shangwe:
Mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa heri katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, alitoa kikombe ya kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagwa kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Ee Bwana, tutangaza kifo chako za ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao na kutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu, tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ukumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, likamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu Filipo Anyolo na Daudi Kamau msaidizi wake na wakilelo wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Na kuomba uturumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu napata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu, tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamee makosa yetu kama tunavyowasamea na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, ambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Tazama dhambi zetu, ila imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mpeane amani.
Mwana kondoo wa Mungu,
Uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia,
tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno
Sema neno na roho yangu itapona.
Bwana, twaeni wote munyweni damu yangu. Hii ni karamu, uzima wa roho, yumo Bwana Yesu kwa mwili wake kweli na damu yake. Nasi twasadiki ni mwili wake kweli na damu yake. Hii ni karamu, uzima wa roho, yumo Bwana Yesu kwa mwili wake kweli na damu yake. Hii ni karamu, uzima wa roho, yumo Bwana Yesu.
Sala baada ya komunio. Roho wa Kristu unitakase, mwili wa Kristu niokoe, damu ya Kristu inichangamshe, maji ya ubavu wa Kristu yanioshe, mateso ya Kristu nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengane nawe, na adui mwovu nikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri walio wapole, maana hao watairithi nchi. Tuombe. Ee Bwana, umetulisha kwa sadaka ya ukombozi wetu. Tunakuomba utuzidishie daima imani ya kweli kwa msaada huu wa wokovu wa milele. Tuomba hayo kwa Kristo Bwana wetu. Tuketi tuweze kusikiza matangazo.
Wakristo wapenzi, tumsifu Yesu Kristu. Tumsifu Yesu Kristu tena. Karibuni kwenye matangazo ya leo, ikiwa tunasherehekea Jumapili ya 4 ya mwaka. Wiki hii kanisa linawakumbuka na kusherehekea watakatifu wafuatao. Jumanne, kumbukumbu ya Mtakatifu John Bosco. Alhamisi, sikukuu ya uwasilishaji wa Bwana. Alhamisi ijayo tarehe 2 ni siku ya maisha ya wakfu. That is on Thursday, 2nd February will be the day for consecrated life. Jumamosi tarehe 11 mwezi wa Februari itakuwa ni siku ya wagonjwa. Tutakuwa na misa kuombea wagonjwa. Tarehe 12 Februari itakuwa siku ya wanandoa duniani. Wanandoa watafanya upya nadhiri zao za ndoa katika misa zote. Wale ambao hawajafanya ndoa kanisani wanakumbushwa umuhimu wa ndoa takatifu.
Usajili wa kujiunga na darasa la katekism la watu wazima linaendelea. Ili kujisajili, tembelea ofisi ya parokia. Jumapili ijayo tutarejelea misa ya watoto saa 3:30 asubuhi. Pia siku hiyo tutarejelea mafundisho ya watoto wa PMC. Tunakumbusha wazazi na walezi kuwaleta watoto mapema. Tunamfariji Judith Ngondi, katibu wa parokia yetu, kufuatia kifo cha baba yake Mzee Joseph Ochieng Omolo. Raha ya milele umpe Joseph, e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie. Apumzike kwa amani. Amina. Tangazo la upadirisho. Tunatangaza upadirisho wa Shemasi Nathan Mulinge Mali ambaye anafanya kazi hapa Holy Family Basilica, mwanaye Hassan Mali na Emma Mali. Yeyote ambaye ana kizuizi anaombwa kumjulisha baba paroko. Matangazo ya ndoa. Jacob Mungu Simon, mwanaye Simon Mungu na Felistas Kaleche anayeishi Nairobi, angependa kufunga ndoa takatifu na Ann Kasioka Musili, bintie Bernard Musili Mutisia na Mary Siovinya Musili anayeishi Nairobi. Stephen Kinene, mwanaye Eliud Kirago na Margaret Waithera Ndegwa anayeishi Nairobi, angependa kufunga ndoa takatifu na Monica Nyokabi Mwangi, bintie Watson Kariuki na Mary Mwangi anayeishi Nairobi. Arnold Mageto Nyangao, mwanaye Gerald Nyangao Mageto na Veronica Kemunto anayeishi Shakopee, America, angependa kufunga ndoa takatifu na Jade Triza Ochieng, bintie Steven Ochieng na Joy Ochieng anayeishi Nairobi. Michael Wafula, mwanaye Bonaventure Nyongesa na Grace Nabwire anayeishi Nairobi, angependa kufunga ndoa takatifu na Jean Masitsa Yahuma, bintie Cleophas Yahuma na Alice Nabukoi anayeishi Nairobi. Jesse Noringo, mwanaye Anslem Masumbuko na Jacinta Limo anayeishi Arusha, Tanzania, angependa kufunga ndoa takatifu na Genoveva Ndeliarua, bintie Vanessa Ndeliarua na Edith Makusaro anayeishi Arusha. Yeyote ambaye ana kizuizi kwa ndoa hizi anaombwa kumjulisha baba paroko ama padri yoyote anayefanya kazi kwenye parokia hii. Mwisho wa matangazo. Nawashukuru kwa ushirikiano wenu. Namshukuru Father David kwa kutuongoza kwenye ibada, shemasi wetu na Nathan kwa kutumegea neno. Tunaombwa tuendelee kumwombea wakati anangoja upadirisho, na pia tunamshukuru Padri Michael pia kwa kujiunga nasi. Nawatakieni nyote Jumapili yenye baraka na wiki yenye baraka pia. Tumsifu Yesu Kristu.
Mungu ni mwema kila wakati. Kabla baraka za mwisho, kama ilivyokuwa desturi yetu kabla corona haikuwa imeingia, tulikuwa tunawaombea wale wote wanaokuwa wamekuwa wakicelebrate the birthdays of the month of January. Kama walikuwa na celebrate birthday between 1st of January mpaka I think that first, ujongee hapa mbele, manake leo ni Jumapili ya mwisho ya January. Kama umekuwa mkicelebrate birthday this month, please jongee hapa mbele. Kama hamkupata watu wa kuambia happy birthday, kama kanisa tunawaambia happy birthday. Tusimame tuweze kuombea.
Baba, ni asanti kwa neema zako katika maisha yetu na hasa kwa ndugu zetu ambao walikuwa wamekuwa wakisherehekea siku ya kuzaliwa kwako mwezi wa Januari. Wanakupa shukrani kwa wema wako mkuu katika maisha yao. Wanajongea katika altari yako kwamba uzidi kuwaneemesha, waongozi waelekeze, na kwa njia ya kipekee uweze kuwalinda, na kwa njia ya kipekee vile vile uweze kuwapa afya njema ya mwili na ya roho. Nazo baraka za Mwenyezi Mungu ziwashukie na kuishi nanyi daima, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi, na Mungu Mwenyezi awabariki, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Nendeni na amani mkaitangaze Injili ya Bwana.
Huo ndio ni mwanzo wa ufalme wa Mungu. Huo ndio ni mwanzo wa ufalme wa Mungu. Umpende Mungu kwa moyo wote, maana ndiye baba yako. Huo ndio ni mwanzo wa ufalme wa Mungu. Heri ukiwa maskini moyoni, maana ufalme wa mbinguni wako. Huo ndio ni mwanzo wa ufalme wa Mungu. Heri ukiwa mpole, maana utapata nchi. Huo ndio ni mwanzo wa ufalme wa Mungu. Huo ndio ni mwanzo wa ufalme wa Mungu. Heri ukiona huzuni, maana utatulizwa. Huo ndio ni mwanzo wa ufalme wa Mungu. Huo ndio ni mwanzo wa ufalme wa Mungu.
Capuchin TV, kitambulisho Katoliki.
You are watching Capuchin TV. For any complaints, comments, or compliments on our programming, you can either write to us on info@capuchintv.co.ke or